Mkoani Tanga turejee hapa Dar es Salaam ambapo shirika la Datang Telecom International Technology Company Limited la serikali ya China lina mpango wa kujenga kiwanda cha kutengeneza vifaa vya mawasiliano hapa nchini kwa ushirikiano na kampuni ya simu ya Tanzania TTCL.
Rais wa shirika hilo Yuan Yong ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu ameandaa taarifa zaidi.
Yuan Yong amemweleza makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa serikali ya China ina mpango wa kuikopesha kampuni ya simu Tanzania TTCL kiasi cha shilingi bilioni 600 ili kuipa uwezo wa teknolojia na kupanua mtandao wa mawasiliano katika maeneo mbalimbali nchini hasa vijijini. Rais huyo amesema lengo la mkakati huo ni kuifanya TTCL kuwa kampuni bora inayotoa huduma za mawasiliano kwa njia ya kisasa kuliko kampuni yoyote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Amesema kuwa mahusiano mazuri kati ya Tanzania na China ndiyo yamepelekea shirika hilo kuweka mikakati ya kuja kuwekeza nchini katika sekta ya mawasiliano ili kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata huduma bora ya mawasiliano mijini na vijijini kwa njia ya kisasa bila usumbufu wowote. Kwa upande wake, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha kufurahishwa na mikakati hiyo na kusisitiza kuwa serikali ipo tayari kwa uwekezaji huo mkubwa kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa pande hizo mbili. Makamu wa Rais Samia amesema ana imani kubwa kuwa uwekezaji huo ukikamilika utaiwezesha TTCL kufanya kazi kwa ubora wa hali ya juu kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Amesema serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuelekea katika uchumi wa viwanda kwa kishindo, hali ambayo itasaidia taifa kuongeza pato lake la taifa pamoja na kutoa ajira kwa mamia ya wananchi kupitia viwanda ambavyo vitajengwa nchini. Makamu wa Rais pia amepongeza mpango wa shirika hilo la mawasiliano la serikali ya China kwa kutoa mafunzo mbalimbali kwa wanafunzi wa TTCL ikiwemo ujenzi wa kituo kikubwa cha utafiti wa mawasiliano nchini, hatua ambayo itasaidia kuimarisha utendaji kazi kwa wafanyakazi wa TTCL ili waweze kuendana na teknolojia ya kisasa ya mawasiliano duniani kupitia tafiti zitakazofanywa nchini. Florence Mavindi, TBC, Dar es Salaam.